Septemba 9 mwaka huu, Baraza la Vijana la CHADEMA kupitia mwenyekiti na katibu wake walikutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kutoa matamshi ya kebehi yanayojenga utata na mkanganyiko. Matamshi ya BAVICHA yana nia na lengo la kupalilia chuki na hasama, kwani amethubutu kuingilia medani za kiintelijensia na upelelezi kufuatia tukio la kusikitisha la kupigwa risasi kwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na watu wasiojulikana. Sehemu kubwa katika maelezo ya viongozi hao kwa nyakati tofauti hayakuonyesha ukomavu, busara wala hekima ukilinganisha na ukubwa wa tatizo la kushambuliwa kwa Mheshimiwa Lissu, huku wakidhani jambo hilo limewafurahisha Watanzania na limewauma mno BAVICHA kuliko Watanzania wengine. Fikra na mtazamo huu wa BAVICHA, licha ya kutakiwa kulaaniwa vikali na kila mmoja wetu, pia yana nia potofu ya kutaka kuiumbisha jamii, hivyo asipewe nafasi, yanapaswa kupuuzwa na Watanzania werevu wapenda amani na umoja na mshikamano. Kitendo cha mwenyekiti na katibu wake kuishutumu serikali na kudai eti inaendeshwa kwa mfumo kandamizi si tu kama ni utovu wa nidhamu na ukosefu wa adabu, lakini pia ni matamshi yaliyokosa staha yakitolewa wakati huu. Tukio la kushambuliwa Mheshimiwa Tundu Lissu na watu wasiojulikana si jambo dogo na jepesi kama wanavyolichukulia viongozi wa BAVICHA ambao wameshindwa kupima uwezo na uzito wa tukio lenyewe na thamani kamili ya amani, heshima, utulivu uliopo hapa nchini mwetu. Ndugu waandishi wa habari, tutakumbuka kuwa yapo matukio mengi ya kijambazi huko nyuma yamewahi kutokea, mengine yamepoteza maisha ya viongozi wa juu wa serikali na kukatisha maisha yao kabla ya tukio la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Amepigwa risasi 8 kifuani rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hayati Sheikh Abeid Amani Karume amepoteza maisha. Ameuawa aliyekuwa waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Nicholas Mahinda mkoani Morogoro kwa tukio la kupigwa risasi. Matukio ya ujambazi yanayofanywa na watu wasiojulikana kupiga watu risasi ni mambo yanayotokea katika mataifa makubwa, na baadhi ya matukio mara nyingi upelelezi wake huchukua miaka na muda mrefu hadi kukamilika na wahusika kukamatwa. Marekani, marais wawili katika familia moja ya kina F. Kennedy wameuawa katika mazingira ya kihalifu, lakini pia Rais Anwar Sadat wa Misri aliuawa kwa kupigwa risasi wakati akikagua gwaride. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unawakanya BAVICHA na kuwataka waache kiherehere cha kuingilia taratibu za kiutawala na upelelezi yanapotokea masuala mazito yakihusisha maisha ya watu kushambuliwa au kutekwa katika, na wao wakataka kuyageuza katika muktadha wa kisiasa. BAVICHA wamejitahidi kuainisha matukio kadhaa walioyaita yamefanywa na watu wasiojulikana, upelelezi wake kutojulikana na kutaja baadhi ya majina ya watu waliokumbwa na kadhia ya matukio hayo, wakikwepa kutaja mfululizo wa mauaji ya viongozi wa CCM na serikali huko Kibiti mkoani Pwani. Vile vile BAVICHA wamekwepa kutaja kiini cha kifo cha kushangaza cha marehemu Chacha Zakayo Wangwe. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Vijana wa CCM kwa mara ya kwanza kabisa tunaunga mkono matamshi yaliyotolewa na mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikael Mbowe aliposema huu si wakati wa kuonyesheana vidole vya lawama na shutuma, huku akivitaka vyombo vya ulinzi na usalama vitimize wajibu wao kiufundi na kitaaluma. Mbowe ametamka matamshi yaliyopevuka kifikra, kiupeo na kisiasa, tofauti na povu lilivyotoka vijana wake na kuonyesha uchanga katika siasa, huku akilitumia tukio hili la huzuni na kushambuliwa kwa Mheshimiwa Lissu liwe jukwaa lao la kisiasa. Kwa nini BAVICHA katika maelezo yao hawakugusia wala kuhoji ni nani aliyempa sumu Dr. Harrison Mwakyembe mpaka akawa anatoka unga mwilini? Je, tayari BAVICHA wana majawabu ya nani aliyehusika kumpa sumu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kule Bagamoyo? Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tulitegemea kuona ujasiri huo wanaojigamba kwa kuwapa kiburi cha kuhoji, wangehoji mazingira tata ya kifo cha Profesa Kigoma Ali Malima Uingereza au kifo cha Captain Ditopile ukiwaona Mzuzuri mkoani Morogoro. Kwa kutanguliza mbele maslahi ya umma na kujali na kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa, wote tukiwa ni Watanzania, tuvipe nafasi Na muda vyombo vya usalama kuchunguza kwa undani na umakini swala hili na kulitolea maelezo. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana wa CCM tunaendelea kushauri ni vyema kwa wakati huu tukaongozwa na busara kuliko pupa na ushabiki ambao unaweza kuliingiza taifa katika machafuko yasiyo na msingi na kuharibu tunu ya taifa letu ya amani, umoja na mshikamano. Vile vile tunatumia nafasi hii Umoja wa Vijana wa CCM na vijana wote wa Tanzania kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amponye haraka Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ili aweze kurudi na kushirikiana na Watanzania wenzake katika kulijenga na kuliendeleza taifa letu.